الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بالتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twamshukuru tena Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetufikisha ndani ya mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri ndani ya mwezi mtukufu huu ya Rabbil Alamina, na wale ambao ni wagonjwa vile vile tunawaombea Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu awape afya ya haraka ya Rabbil Alamina, na wale waliotangulia mbele za haki tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaeke pema pamoja na wema ya Rabbil Alamin. Ndugu zangu Waislamu, ama ukumbusho wetu wa leo insha Allah tutakumbushana kulingamana na aya nilivyoisoma. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, anatueleza ya kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Aya hii twakumbushwa mara kwa mara inapoingia miezi hii mitukufu. Aya hii twaelezwa mara kwa mara inapoingia miezi hii mitukufu, ukiwa mwezi huu tulioko ndani ni miongoni mwa ile miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kama vile tutakavyoambizana insha Allah. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu alipoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala mbingu saba, tangu alipoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ardhi saba, miezi inayofahamika ni miezi 12. Ndani ya miezi 12 hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musiwe ni wenye kuzidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi mitukufu hiyo. Ni hipi miezi hiyo mitukufu? Tukaambiwa ya kwamba ni Dhulqaada, alafu na Dhulhijja na Muharram na Rajab. Ikiwa leo tuko ndani ya mwezi mtukufu huu wa Rajab, tukiwa kumi la mwanzo tushalimaliza. Kumi la mwanzo linalopatikana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Rajab lishatupita. Tuko ndani ya kumi la pili, tunasubiri kumi la tatu tuingie Shaaban. Vinywa vya watu Sasa hivi kila mtu anasema Ramadhani, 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 Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe siha na nguvu ya kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani ya Rabbil Alamin. Ndugu zangu Waislamu, miezi hii 12 sio ile tunayoielewa sisi, January, February, March up to December. Siyo hii. Muharram mpaka Dhulhijja. Miezi hii 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala ameivua miezi minne, akasema miezi hii ni mitukufu. Kwa hiyo kama miezi hii minne ni mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya machafu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya yale mambo ambayo kabair, mambo madhambi makubwa makubwa. Ndugu zangu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, yatuelewa vizuri sana, na kuivua Allah Subhanahu wa Ta'ala miezi hii minne kati ya miezi 12, yafalu Allahu ma yasha, yuwafanya vile anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusisitiza tusimuasi Allah. Fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu almushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa, wapigeni washirikina, shirikiana neni nyote, muwapige washirikina kwa pamoja kama vile wanavyoshirikiana wao kukupigeni nyinyi kwa pamoja. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, na muelewe ya kwamba ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale ambao wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha'air Allah, ta'dhimi sha'air Allah, kuitukuza miezi ama kuyatukuza alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia hii minne ni mitukufu na hii mingine akanyamaza kimya? Kama nilivyotangulia kusema, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Allah haulizwi hilo. Kwa hiyo ni faida kwetu ndugu zangu Waislamu, umebahatika kuufikia mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu, fanya haraka kuyakimbilia mambo ambayo yatakufanya wewe uwe na faida, wala usiwe haraka wa kuyakimbilia mambo ambayo yatakufanya wewe ufilisike katika amali zako. Ndugu zangu Waislamu, anasema Qatada ya kwamba neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum inna dhulma fi shahr fi ashhurul haram a'zamu khati'a, hakika ya dhulma utakayoifanya ndani ya mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu, dhambi lake ni kubwa, dhambi lake ni kubwa kuliko miezi mingine. Bimaana ya kwamba kwa mfano, ikiwa miezi mingine amali utakayoifanya ina 100%, huenda ikawa ukiifanya ndani ya mwezi mtukufu kama huu wa Rajab, ima itakuwa 200%, ima 1000%. Anayejua zaidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala usije ukatoka hapa ukasema mashallah, khatibu wa msikiti fulani anajua hata zile pasenti Allah anazozitoa. Nasema mfano.
Kama amali unaifanya nje ya mwezi usiokuwa huu mtukufu unapata 100%, mwezi huu mtukufu ukifanya inakuwa zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi faida juu yetu. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, umma wangu wote utaingia peponi ila yule ambaye atakayekataa yeye mwenyewe pepo. Maswahaba wakashangaa, wakamuuliza, ya Rasulullah, namna ulivyotueleza pepo, nani atakayekataa pepo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, yule atakayenifuata huyo peponi, yule atakayekwenda kinyume na mimi atakwenda jikoni, bimaana atakwenda motoni. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala miezi 12 akatuvulia miezi minne, akatuambia hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu, bimaana kimbilieni mambo ambayo yatawaekea akaunti nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi ni wanadamu tunakosa usiku na mchana. Kwa hiyo zimewekwa hizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababu tutengeneze akaunti zetu. Lakini la kushangaza ni kwamba inaingia Rajab, unaingia mwezi wa Dhulqaada, unaingia mwezi wa Dhulhijja, inaingia Rajab, mtu hata hajielewi kabisa, wala haelewi kwamba huu ni mwezi mtukufu wala si mwezi mtukufu. Yeye ameruka moja kwa moja miezi mitukufu kaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Ndugu zangu Waislamu, hakuna miezi mingine mitukufu zaidi ya miezi hii minne. Hakuna miezi mitukufu zaidi ya miezi hii minne na Ramadhani. Kwa hiyo miezi hii minne, ndugu zangu Waislamu, tumeambiwa tufanye bidii, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale tuliyoyafanya. Tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma Qur'ani kwa wingi. Tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mambo ambayo yatatufanya sisi tufaidike kesho. Kinyume na hivyo, itakuwa miezi hii yaingia ikitoka, yaingia ikitoka, siku ya Kiyama miezi iliingia ikitoka, uko hai hukupata faida na miezi hiyo mitukufu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuja pitisha hukumu yake, aseme wewe ya kwamba miezi mitukufu nilikuletea ili ujaze kapu lako la amali saliha, lakini wewe uliichezea, kwa hiyo ingia fi nari jahannam. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Hizi ndugu zangu Islam, Allah ametuletea haya. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Tuweni haraka ndugu zangu Islam kuyafanya mambo ambayo yatatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukuza kama alivyoitukuza miezi hii minne. Ameyatukuza maji, ameyatukuza maji ya Zamzam kuliko maji mengine yoyote. Japo leo mashallah vichupa vinjaa, kila mtu ameandika jina lake. Yule ameandika Zamzam, yule ameandika maji ya uhai, yule ameandika maji ya peponi, sijui anakwenda peponi lini akarudi akatutilia maji. Ala kulli hal, yote hayo maji ya Zamzam Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya ni bora kuliko maji yote hayo. Hayo yote ni asmaun sammaitumuha, majina mmejipa tu ili chupa zitembee vizuri, lakini maji bora anayo tuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyatukuza katika ardhi hii, ma'u Zamzam, ma'u Zamzam. Nakumbuka hija yangu ya pili Na imani ya kwamba ni kweli maji ya Zamzam ni dawa, kwa sababu ya mambo ambayo nimeyaona mwenyewe kwa macho. Ndugu zangu Waislamu, maneno ya Mwenyezi Mungu ni kweli, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kweli. Kama una shaka utapata tabu ulimwengu huu na kesho akhera. Nilikuwa na maradhi ya typhoid, yalikuwa akinisumbua sana, na Allah subhanahu wa ta'ala namuomba kwa yule aliyenayo pia maradhi hayo Mwenyezi Mungu amuondoshee. Kiondoka hapa na maradhi ya typhoid yananisumbua, nimedungwa masindano mengi tu, lakini nilipokanyaga nikasema haya maji kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukiyanywa kwa nia maradhi yako yanaondoka. Na naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni kweli, wa'ada Allahi haqa. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni kweli, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo alma, Allah akayasema maji ya Zamzam, hiyo ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala haulizwi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuletea vitabu, miongoni mwa vitabu akakitukuza Qur'an. Qur'an akaitukuza miongoni mwa vitabu, ikawa Qur'ani inazungumza masala ya vitabu vyote, ikawa Qur'ani iko juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko umma zote zilizopita. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kautukuza umma huu? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza umma huu? Allah anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Bas, kwa haya yalitufanya sisi tuwe ni umma bora. Wenzetu kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani, fanya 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 fanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawabeba juu akawaregesha chini, pwa haya huko chini malizeni mambo yenu. Lakini sisi tumeitwa ni umma bora kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana yale ambayo ni mabaya. Ndiyo twasema ya kwamba mwezi mtukufu huu wa Rajab, usidhulumu nafsi yako, usidhulumu nafsi yako, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo tukaitwa sisi ni umma bora. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatukuza malaika. Malaika ni wengi, lakini pamoja na wingi wao huo Allah akamtukuza Jibril, akamfanya ni bora kuliko malaika wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza pepo ya Firdaus, ambapo pepo ni saba. Pepo saba hizo tunaipata Alia, Mawa, Adin, Arrayan, Khuld, Naim, Firdaus. Pepo saba zote hizo akaifanya Firdaus ni a'la, bora kuliko zote hizo. Na tukaambiwa ya kwamba mnapoomba pepo ombeni pepo ya Firdaus. Ndugu zangu Waislamu, haya yote twakumbushana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika upande wa wanadamu akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni bora kuliko wanadamu wote. Ndugu zangu Waislamu, bado tuambizana kwamba tugande katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hatujielewi. Hakuna mwenye kujielewa wakati gani atakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu leo watazikwa, walisikia Rajabu wakaiona Rajab, na sisi vile vile hatujielewi, ima tutafika jioni, ima tutafika kesho, ima tutafika wakati wa kula chakula cha mchana, au itakuwa heka heka baada ya dakika mbili tuseme fulani ampelekwa mara nkufa. Yote hayo yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni bahati kubwa kwako kufikiwa ni mwezi mtukufu huu wa Rajab. Fanya bidii, fanya bidii, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi uliyoyafanya wayajua, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema balil insanu ala nafsihi basira, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira.
Mwanadamu yajielewa vizuri sana ulioyafanya jana, mengine pengine ya nyuma wayajua vizuri, mengine yatakuwa yashakutoka, lakini utakuja kushangaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuambie haya yote uliyoyafanya. Wakati ni huu wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiandaa na matendo mazuri mazuri ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akaridhike na wewe. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba katika hadithi hii tukufu aliyoipokea Abi Dharr, na vile vile hadithi hii ikapokewa na Muadh bin Jabal radhiyallahu anhuma, asema Mtume alayhi salatu wassalam, ittaqillaha haythu ma kunta, ittaqillaha haythu ma kunta, ittaqillaha haythu ma kunta. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusisitiza ndugu zangu Islam, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote tulipo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema katika aya yake mashuhuri, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yeye Allah yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yakhfa alayhi shay'un, hakimpiti wala hakifichiki kwake kitu chochote, fil ardhi wala fis samaa, mbinguni wala ardhini. Kila kitu Allah anaelewa yanayofanyika ardhini, yanayofanyika mbinguni, yanayofanyika katikati ya hewa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelewa. Yanayofanyika chini ya ardhi Allah anayajua. Allah anayajua. Usije ukaghurika ukasema hapa sionekani hapa, hapa hapo hapo. Unaposema haa, ndipo hapo hapo waonekana hapo hapo. Kwa hiyo ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Tanguliza jema baada ya kufanya uovu, fanya jema lifute lile ovu. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema utangamane na watu kwa tabia nzuri. Kuna watu tabia zao mbovu, kuna watu tabia zao nchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutahadharisha wewe pamoja na mimi, tutangamane na watu kwa tabia nzuri. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Kama tabia zako nchafu, jaribu hebu kurudi nyuma, uangalie ya kwamba niko ndani ya mwezi mtukufu huu wa mavuno, yasinipite mavuno haya. Lakini ikiwa bado mdomo wako ni wa kubobojokwa kusema lile na lile, utapata hasara duniani na kesho akhira. Ndugu zangu Islam, ndugu zangu Islam, twakumbushana, hatujui tutafika Ramadhani, hatujui tutafika Shaabani, hatujui tutaimaliza hii Rajab. Fanya haraka, fanya haraka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Jalla Jalalu yuko macho, yuko macho ya kusikiliza wewe utarudi kisampuli gani ili aweze kukupokea. Ndugu zangu, hii ni fursa, ukiipoteza basi hakuna wa kumlaumu, hakuna wa kumlaumu, utajilaumu wewe mwenyewe. Kwa inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwezi huu mtukufu wa Rajab atujalie ya Rabbi ni miongoni mwa wale ambao amali zao zinatakabaliwa marudufu ya Rabbil Alamin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك لنا ما إن تمسكنا بهما لن نضل أبدا، كتاب الله وسنته صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم زين أخلاقنا بالقرآن، ونجنا من النار بالقرآن، وأدخلنا الجنة بالقرآن. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم هون علينا سكرات الموت، وتوفنا وأنت راض عنا، وتوفنا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.